Uncle Shamte, mume halali kabisa wa Mama Dangote, ameamua kuwanyamazisha watu kwa staili hii, maana stori zilikuwa ni nyingi kweli kweli, huku wengine wamesema kwamba penzi lao sasa hivi tayari limeshaingia doa, kwa maana kwamba kama ni kitumbua basi tayari kimeshaingia mchanga, kwa sababu yale mashamshamu ama zile bashasha za kipindi kile haipiti muda wanapostiana, mara wako swimming, mara sijui wamesafiri wameenda wapi. Sasa hivi zimetulia, jambo ambalo wengi sana wakafikiria huenda wawili hawa tayari wameshakozana. Alafu ukizingatia Mama Dangote amekuwa akishare vijembe vijembe hivi kupitia kwenye Instagram page yake. Sasa watu wakiangalia huku posti zimepungua, wakiangalia vijembe kwa Mama Dangote, moja kwa moja wanaamini kwamba pengine wawili hawa tayari hawako pamoja, na ni kapo ambayo imepigwa vita kweli kweli, licha ya kwamba tayari tulishapostiwa hadi vyeti vya ndoa kwamba ni mtu yani ni mume halali kabisa wa Mama Dangote na Mama Dangote ni mke halali kabisa wa huyo Uncle Shamte, lakini bado watu walikuwa wanapiga vita. Wengine wanasema ndio maana Diamond Platnumz hamuheshimu huyu baba yake, kwa sababu sasa ni baba gani ambaye ni mdogo zaidi, yani ni mdogo kuliko hata mama, yani hata ile hamu, hata ile radha ya kumuita baba inapotea, huku wengine wakisema kwamba amefuata tu pesa kwa Mama Dangote na si kingine chochote. Lakini si ndio hivyo, wamependana na wenyewe wanaishi vizuri, tusema ndio hivyo, hauwezi ukamzuia mtu ama kumkataza kuongea kile ambacho amekusudia kukizungumza. Alafu hawa ni mastaa kweli kweli, kwa ni lazima tu wapigwe mawe, ni lazima wapigwe vita na ni lazima wazungumziwe. Ila ni kweli ukifuatilia kwenye Instagram page ya Mama Dangote, kwa kweli ni muda mrefu kweli kweli, yani ni kipindi kirefu kimepita tangu aweze kushare picha akiwa na mume wake, ama aweze kushare picha ya pamoja akiwa na huyu mume wake. Ni kitambo kweli, wakati zamani haikuwa hivyo. Na hata vile vile kwa Uncle Shamte, though amekuwa akijaribu kweli kweli kuwa karibu na hii familia, kusapoti kazi za wasanii wa pale WCB ikiwemo Diamond Platnumz, Zuchu, kuwa karibu na hii familia, lakini kuposti huyu mke wake ama kuposti yeye akiwa na mke wake ni jambo ambalo tumehasi kuliona. Ndio maana story zilikuwa haziishi, zikiwazungumzia kwamba hawako pamoja, zikiwazungumzia kwamba wamekorofishana na hivyo yani. Sasa Uncle Shamte ameamua kuwanyamazisha hapa, ameweza kushare picha akiwa yeye na mke wake, picha ambayo inaeleza mengi ukiitazama ni kama wanatuzomea, ushafahamu yani kwamba vile unazodolewa ile, ulikuwa unafikiri hilo, kumbe sisi bado tunapeta na bado tunaendelea na mambo yetu. Yes, yani ndio kitu ambacho amekifanya, yani ametuzomea sisi walimwengu ambao tumekuwa tukiidisi kapo yao ama mahusiano yao ama ndoa yao kwamba tayari imeshavurugika, tayari Mama Dangote ameshamtema kwa sababu yeye ni mtu ambaye anafuata pesa. Unafahamu kuna kipindi pia story nyingi watu walikuwa wanasema Diamond Platnumz amemtimua Uncle Shamte nyumbani kwa sababu alishagundua kwamba anamtumia mama yake kwa pesa, hana chochote ambacho anakiingiza ila anategemea pesa kutoka kwa mama yake na anategemea pesa kutoka kwa yeye Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ndiye unafahamu pesa zinatoka kwake. Kwa anajitahidi kweli kweli kumwezesha mama yake, kumfungulia miradi mbalimbali kama zile nyumba ambazo anajenga alafu na kuuza, kama lile sijui ni duka la mbao lile ambalo walikuwa na rilani kipindi kile wanaposti sana. Yani vitu vingi sana anakuwa anaviandikisha kwa mama yake. Na hata ile hoteli ambayo kipindi kile alinunua akasema na ikarabati na itaenda kwa jina la mama yake. Kwa kabisa vitu vingi sana Diamond anajitahidi kweli kweli kuwekeza kwa ajili ya mama yake, kwa sababu bila yeye asingefikia hapo alipo. Nafahamu heshima anampa sana mama. Sasa anapokuja kuona kwamba mimi natafuta kwa ajili ya mama yangu ambaye amesumbuka kweli na mimi, alafu unakuja tu na nikuta mimi niko hivi tayari na jina langu natumia pesa za mama na hivyo. Japokuwa Uncle Shamte kuna kipindi alizungumza akasema, jamani, mimi nafanya kazi, nina gereji yangu, nina duka, nina nini. Kwa hiyo kama baba wa familia na play part yake katika familia, kwamba licha ya kwamba mwanamke una pesa nyumbani za kujitosheleza tu, pengine mimi sina zaidi yako, lakini haimaanishi kwamba mimi siache hela ya kula ama si participate as a father katika familia, ama sipo kama baba, yani kichwa cha familia ndani ya nyumba. Nitaacha kama sina, nitakwambia tutasaidiana, lakini majukumu yangu yako pale pale hata kama umenizidi kipato. Kwa hiyo Uncle Shamte yuko hivyo yani. Sasa huku Swali ni mengi sana tutakuwa kujiuliza. Unafahamu ukishazoea kuviona vitu alafu at the same time ukahasi kuviona, lazima tu utajiuliza kwamba vipi, mbona hawa watu walikuwa wanapita sana hapa afu siku hizi hatuwaoni? Ama mbona huyu siku hizi anapita tu peke yake wakati alikuwa anapitaga na mwanaume wake? Ama mbona huyu mtoto siku hizi hachezi hapa wakati alikuwa anachezaga, amekatazwa ama ni vipi? Kwa lazima tu kuna kitu utajiuliza, kwa sababu sicho ambacho umekizoea kukiona katika mazingira yale. Kwa wengi sana wakajiuliza, lakini hapa ni kama sasa ametujibu, anatuambia sisi tupo tunapeta. Hajaandika caption, lakini picha inazungumza mengi. Hiyo picha ni yeye na mke wake, na ni kama wanatoa ulimi nje kama wanatuzomea fulani. Aristote akaja, yeye ndo wa kwanza kucomment hapa akasema mama na baba wanaenjoy. Yani mama na baba wanaenjoy. Baba huyo na mama ambaye ni Mama Dangote wanaenjoy. Huku chini wengi sana wakashusha comment zao kwamba mwapendeza. Huyu anasema baba na mama Yanga damu. Wengi wanasema what happened uncle, yani anauliza kimetokea kitu gani tena uncle. Kwa sababu tumemisi hii kitu. Huyu hapa anasema finally it's a long time my dear couple, God thanks. Yani hivyo, yani kwamba finally, kwamba hata yeye alihasi kuona vitu kama hivi, kwa ikawa inampa pressure, ikawa inampa wasiwasi. Kwa finally leo hii ameweza kuona picha ya wawili hao wakiwa pamoja. Anasema namshukuru Mungu wake kwa sababu tayari ameshakuwa couple ya muda mrefu na inampendeza kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema only one uncle, mwingine akasema parents, huyu anasema mnyooshe, anasema watu wazima hovyo jamani. Anasema wapi hapo, anasema inapendeza. Kwa hiyo comment ni kama hizo. Uncle Shamte mara nyingi posti zake hazinaga comment sana, lakini hata hapa tu amejitahidi kwa sababu ni vitu ambavyo watu walikuwa wanavimisi, afu tayari maneno yalishakuwa mengi huko mtaani, kila mmoja anazungumzia hiki kuhusiana na hawa wawili. Kwa bila shaka hii kidogo imeleta ahueni. Yes, imeleta ahueni ama afadhali, kwamba bora hata kidogo mmepost ile story huku zianze kupungua pungua. Huenda ni kweli walikwazana kwa sababu makwazo huwa yapo tu, ups and down katika mahusiano ama kwenye ndoa ni lazima tu ziwepo. Alafu unakuta kabisa mmekasirikiana, lakini baadaye mkatengeneza, mkawa sawa. Hapa Mama Dangote akiweza kuposti na yeye ndo tutaanza kuamini amini, maana mmoja tu haitoshi. Ama yeye Uncle Shamte hataki watu wajue kama kuna doa, kwa hapa anaposti kama kujikosha, ama pengine wako sawa. Unajua sio lazima tuishi kimazoea. Yes, pengine waliamua tu kufanya vile, lakini si kwamba hawako sawa. Wako sawa tu, ila ndo vile, ama pengine kweli hawakuwa sawa. Yote yanaweza yakawa majibu, lakini kitendo cha yeye kuposti kimeleta afadhali kidogo kwa mashabiki kwamba watafikiria huenda mambo yako sawa, ama pengine tayari wameshayajenga watu wazima hawa na kuendeleza mahusiano yao. Kwa kweli kuna changamoto ukiingia kwenye familia ama ukioa ama ukiolewa na mtu ambaye amekuzidi sana, bora hata mwanaume awe hivyo, japokuwa siku hizi kumekuwa na manyanyaso, sometimes wanaume wananyanyasa wanawake ambao hawana kipato, lakini bora iwe hivyo kwa mwanaume kuliko mwanamke umkute mwanamke wako amekuzidi zaidi. Lazima kuna kuwaga na maneno mengi sana kutoka kwenye familia. Yes, maneno mengi sana, vitu vingi sana huwa vinaibuka. Kwa hiyo hata hivyo Uncle Shamte amejitahidi kweli kweli kuyavumilia na hakikisha kwamba alichokifuata pale ni upendo na sio hivyo vingine ambavyo vinasemwa. Anyway, achilia comment yako nayo umefurahishwa na hii posti wawili hao wakiwa pamoja, kwa sababu mengi sana yalikuwa yakizungumzwa. Ama ni vipi? Usisahau kulike na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili waweze kujivunia ama kufurahishwa na haya ambayo yanakufurahisha wewe kupitia hapa Hot Chamber. Mimi ni Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.